Mimi hela yangu ya kahawa namlipia mtoto wa kike, alafu kesho anakuja kuolewa, anapeleka mali kwa mume wake, anasema upuuzi huo usifanye.
Eh.
Hayati Mkapa alikuwa bosi wangu wa kwanza.
Oh.
Ehe. Alikuwa ndio managing director wa hayo magazeti ya chama. Kwa siku hizo kulikuwa wanawake watatu tu tunaendesha pikipiki hapa mjini.
Eh. Na wewe ukiwemo.
Ehe, tulikuwa tunaonekana vioja kabisa, lakini ndio hivyo, pioneer utafanyaje? Sasa hela ya kununua gari siwezi mwanangu. Nilivyostaafu mwaka 2009, nilipofika miaka 60, nilikuwa naibu mkurugenzi mkuu wa bara la Afrika, nikiwa naangalia nchi 22 za kusini na mashariki. Kwanza Master J alipewa nyumbani, unajua baba mkwe anaitwa Joakim.
Mm.
Kwa tulivyompa mimi jina Joakim yeye kwa heshima ya babu yake.
Yeah.
Sasa kimila siwezi nikamuita Joakim mbele ya baba mkwe.
Okay.
Ikabidi tumtafutie jina Master J sasa ili tangu akiwa mdogo.
Mmempa nyinyi wenyewe hilo? Master J.
Yeah, yeye na P-Funk walikuwa wameshikamana sana, ndio vijana ambao kwa kweli walichekwa, unajua na wenyewe pia walisoma nje.
Mm. Yeah.
Vijana hawa nao vipi? Lakini wakashikamana. Unajua P-Funk naye ndo alikuwa best man kwenye harusi ya
Yeah, Master. Oh.